Wana CCM popote pale mlipo Tanzania, mjue siku mkitoka madarakani, hiyo heshima mnayoipata hamtaipata. Hamheshimiki kwa sababu ya rangi ya kijani wala njano, bali mnaheshimika kwa sababu nyinyi ndio mmeshika dola. Ni muhimu sana watu tukajua kwa nini tunaheshimiwa. Usipojua kwa nini unaheshimika, unaweza ukachezea kila kitu. Kuna watu wako ofisini hawaelewi ya kwamba ndugu zao wanawaheshimu kwa sababu ya vile vyeo walivyo navyo. Mimi nishawahi kuwa mkuu wa mkoa. Nilivyotoka kwenye cheo cha ukuu wa mkoa nilidharaulika. Mtu mmoja akaniuliza, kwani wewe umepoteza marafiki? Nikamwambia hapana. Akasema hakuna, wewe umepoteza marafiki. Watu mbona hawakupigi simu kama walivyokuwa wanakupigia mwanzo? Nikamwambia walikuwa hawanipigii mimi, walikuwa wanapigia cheo cha ukuu wa mkoa. Kwa hiyo nilivyotoka kwenye ile nafasi, nilitoka nikaacha yale mamlaka na ile heshima, nikarudi kuwa mimi mtoto wa mzee Makonda, ambapo aliyekuwa ananiheshimu bila hicho cheo aliendelea kuniheshimu. Aliyekuwa ananiheshimu kwa sababu ya kile cheo atamheshimu aliye na kile cheo, kwa sababu kwake heshima iko kwenye cheo, sio kwako kama wewe binafsi. Wana CCM popote pale mlipo Tanzania, mjue siku mkitoka madarakani, hiyo heshima mnayoipata hamtaipata. Hamheshimiki kwa sababu ya rangi ya kijani wala njano, bali mnaheshimika kwa sababu nyinyi ndio mmeshika dola. Ni muhimu sana mkalijua hilo, ili muwe makini na wenye kutoa macho pale mnapoona wananchi wananyanyaswa katika mitaa yenu, kwa sababu hao ndio wamewapa heshima ya kuitwa chama tawala. CCM oye!